يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِن يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, najihusia na kuhusieni nyie kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefaulu hapa duniani na vile vile kesho akhira wale ambao wameishi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba ya leo nitakumbusha nafsi yangu na vile vile kuwakumbusha nyinyi juu ya athabatu fi zamani alfitan wal asbabu almuayyanatu ala athabat. Athabatu fi zamani alfitan, kuwa na thabati, kuwa na msimamo katika wakati wa fitna, katika zama za fitna, na vile vile na sababu ambazo zinasaidia na kumwafikisha mtu kuweza kuwa na msimamo. Ndugu zanguni, kwanza kabisa tutambue ya kwamba mabalaa na fitna katika umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamegawanyika katika aina tatu kuu. Kuna mitihani ya kawaida ambayo huwapata watu wengi, miongoni mwayo ni mitihani ya kifamilia au mali au watoto na mfano wa hayo. Ni aina ya kwanza ya mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawatahini waja wake. Na mtihani aina ya pili ambayo ipo katika umma huu pia, fitnatu taqlidi hadhihi al-umma liman sabaqaha min al-umam, mtihani wa kufuata umma huu, kufuata yale mambo ambayo wameyafanya watu waliotangulia katika mambo mabaya. Ndio sana ile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pindi akielezea juu ya wale ambao wakiulizwa kwa nini mnamwabudu, kwa nini mnaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakiambiwa waache hivyo wanasema inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewapata na kuwakuta wazee wetu katika jambo hili hili, na sisi ni wenye kufuata athari zao. Hii ni mtihani wa pili ambao zama hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaweza kukutana nazo. Vile vile mtihani aina ya tatu ni Mitihani ya zama za mwisho ambazo ni ashrati saa, alama za kufika kwa kiyama, nazo ni nyingi ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, na inapaswa kwa kila Muislamu, na ndio msimamo wa wema waliotangulia, atambue namna gani atakabiliana na fitna kama hizo pindi anapoweza kukutana nazo. Miongoni mwa mambo ambayo yameweza kutokea katika zama zetu hizi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam tayari alikuwa ameelezea wuquu al-iftiraq fi hadhihi al-umma, kutokea mtafarruq na watu kuachana, ule msimamo uliokuwepo baina ya Waislamu ukatoweka na kukaa na makundi tofauti tofauti. Hii ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweza kuyaelezea ya kwamba yataweza kutokea, na anatupasa sisi Waislamu juu ya vitu kama hivi ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amevielezea, moja kabisa kuamini moja kwa moja ya kwamba yote aliyoyaeleza ni ya kweli, na vile vile kufata msimamo wa kisheria namna gani umeeleza pindi mtu unapokutana na moja katika mitihani hiyo ufanye nini. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya maelezo yake ameelezea fitna tofauti tofauti ambazo zitaweza kutokea katika zama hizi ama zitatokea hapo mbeleni, na ni katika alama ambazo zikitokea moja kwa moja ni kiyama kimefika. Na vile vile alama hiyo na jambo hilo na mtihani huo umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na imeelezewa namna gani ya kuweza kukabiliana nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala, amesema Abdullah ibn Amr ibn al-As, ijtama'na ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala, siku moja tulikusanyika kwa mtume wa Allah swala na salam ziwe juu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairiha mimma ya'lamuhu, kwa hakika haikuwa kwa nabii yoyote aliyekuja kabla yangu isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake kuwajulisha umma wake juu ya yale mambo ya kheri ambayo anayajua. Mtume yoyote ambaye amekuja kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo lolote la kheri basi alikuwa haachi kuambia umma wake, na vile vile wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na vile vile alikuwa katika hao mitume akiwaonya umma wake juu ya shari ambayo ni mbaya kwao, na shari hiyo anaitambua kwamba yeye ni shari. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha wa saysibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na umma wenu huu, akikusudia umma Mtume sallallahu alayhi wasallam na umma wake kwa ujumla, imejaliwa usalama wake ni mwanzo wake, lakini mwishoni, na watu ambao watakuja mwishoni watakutana na mitihani mizito na mambo ambayo kufaulu inakuwa ni ngumu mno, isipokuwa kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kumwafikisha kuweza kutekeleza. Na vile vile kutakuja kutokea mambo ambayo nyinyi wenyewe pia mtayachukia. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema, watajiu fitnatun fayuraqiqu ba'daha ba'dha, na itakuja zama, utakuja mtihani ambao Yaani mtu ukikaa ukifikiria mtihani ule unasema afadhali ya jana. Ndio msemo ambao tunatumia kwa zama zetu. Unasema bwana, vipi hali yako leo? Anasema afadhali ya jana. Itakuja zama mitihani itakuja mingi na mizito. Kila unapokuja mtihani mwingine unasema afadhali ya ule mtihani uliotokea siku ya jana. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza, wataji'u alfitnatu fayaqulu almu'minu hadhihi muhlikati, na itafika zama utakuja mtihani ambao mu'mini anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala atasema moja kwa moja, hii fitna iliyokuja sasa hivi mimi nitaangamia, na fitna hii ni yenye kuniangamiza mimi. Thumma tankashif, kisha baada ya muda fitna ile na mtihani ule unaondoka. Watajiul fitna, na inakuja mtihani mwingine. Fayaqulu almu'minu hadhihi hadhihi, unakuja mtihani mwingine mzito kuliko ule wa jana. Ndio anasema kwamba afadhali ule uliokuja jana. Huwa leo anasema huu uliokuja leo sitoweza kufaulu, nitafeli na nitaangamia kupitia mtihani huu. Lakini mtihani ule unapita na maisha yanaendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, faman ahabba an yuzahzaha anin nar wa yudkhala aljanna, yule ambaye atataka kuokolewa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala na aingizwe katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, basi afikiwe na kifo chake hali ya kuwa yeye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho. Yani umauti unamfikia na hali ya kuwa yupo katika Uislamu uliokuwa sahihi, amefikiwa na umauti, anamwamini Allah kisawasawa, amefuata matekelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyopaswa kufuata. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walyati ila nnasi alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na vile vile awafanyie watu yale mambo ambayo yeye anapenda kufanyiwa. Bimaana yale mambo mazuri ambayo wewe unataka kufanyiwa, basi vile vile wafanyie wengine, na usiwe kama wale ambao wanatekeleza shari kwa watu wengine lakini wanataka kutekelezewa kheri. Hii inakuwa sio ishara nzuri, ndugu zangu katika imani. Hii hadithi ipo katika Sahih Muslim na vile vile Abi Daud wa Nasai wa Ibn Majah na wengineo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana min a'zami ma hadhara minhu sallallahu alayhi wasallam wa amara bithabati fi fitnatihi. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliutahadharisha umma wake mno, na vile vile akaamrisha pindi mtihani huo ukitokea, basi watu wawe na msimamo kisawasawa, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kuwa na msimamo huo. Na sote kila mmoja tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mitihani ya aina hiyo. Mtihani wenyewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala atauleta katika umma huu zama za mwishoni, Almasihu Dajjal. Miongoni mwa mambo ambayo na mitihani mikubwa ni huyu kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye atakuja kuletwa mwishoni, ambao baada yake hakuna muda mrefu utapita isipokuwa kiyama kitasimama. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha mno umma wake juu ya kiumbe kama huyu na fitna zake na mitihani yake ambayo atakuja kuitekeleza. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma baina Adam ila qiyami saa khalqun akbar min ad-dajjal. Baina ya Adam alayhi salam mpaka kuja kiyama kusimama, hakuna mtihani mkubwa ambao utaletwa kwa viumbe unaozidi huu mtihani wa Dajjal, Masihu Dajjal alayhi lana. Ni mtihani mkubwa mno kutokana na yale ambayo atakuja nayo na kuja kuyatekeleza. Na zipo hadithi nyingi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza juu ya huyu kiumbe na matukio ambayo atakuja kuyafanya juu ya huu mgongo wa ardhi. Kutokana na mtihani hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea namna alivyo, akaelezea sifa zake, na vile vile akaelezea njia gani ambazo mtu ukikutwa na mtihani huo huyu mtu uweze kujiokoa nao kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ambayo amepokea Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu qala dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-Dajjal, anaeleza kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alielezea na kumtaja huyu Masihi Dajjal. Faqala, akasema in yakhruja wa ana fikum, ikiwa huyu Masihi Dajjal atakuja na hali ya kuwa mimi nipo katika nyinyi, yani nipo hai, basi fa ana hujjiyatuhu, mimi nitakuwa ni hoja kwake yeye, nitam challenge, nitakuwa bega kwa bega na nyinyi na nitakuwa kiongozi wenu na kuwatetea dhidi yake. Hayo ndio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoyasema, lakini akasema wa in yakhruj walastu fikum, mtu huyu akija kuja siku yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atamwachia huru na kumtoa kule alikomfungia na kufika katika huu ulimwengu, na hali ya kuwa amefika Mtume sallallahu alayhi wasallam hayupo, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kila mmoja ataitetea nafsi yake mwenyewe, kila mmoja ataitetea nafsi yake mwenyewe, na hakuna ambaye atatetea isipokuwa mtu mwenyewe, hakuna mtu mwingine ambaye atamtetea mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika njia ambazo zinampelekea mtu kujikinga na mtu huyu pindi atakapojaliwa kukutana naye na mtihani kama huu, anasema faman adrakahu minkum falyaqra alayhi fawatiha surati al-Kahf, yule ambaye atakutana naye mtu huyo na kumpata, kwa sababu atakuja katika umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi asome mwanzoni wa suratul Kahfi, zile aya za mwanzoni akizisoma, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na mtihani wa huyu shaitani. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, wama labthuhu fil ardh, na ni muda gani ambao huyu atakuja kukaa katika mgongo wa ardhi, ataishi kwa muda gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema 40 yawman, yawman kasanatin wa yawmun kashahrin wa yawmun kajum'atin wa wasairi ayyamihi ka ayyamikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba ya kwamba mtu huyu akija atakaa siku 40, lakini siku 40 zile siku moja ni sawa na mwaka mzima, na siku nyingine ni sawa na mwezi mmoja, na siku ya tatu ni sawa na wiki moja, na masiku mengine yote yanafanana hizi siku zetu za kawaida. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, atakfina fihi salatu yaumin wa laila, je, katika hizo siku tatu za mwanzo ambazo ni kubwa kuliko masiku mengine, inatosheleza sisi swala ya siku moja na usiku wake, yani kama tunavyoswali kawaida? Mtume sallallahu alayhi wasallam jibu alilowapatia akaambiwa, mtakadiria ikiwa ni hii siku moja ambao ukubwa wake ni sawa na mwaka mzima, basi mtakadiria mshaswali subuhi asubuhi, mnakadiria baina muda fulani mpaka muda fulani ya dhuhuri imefika, baina muda fulani mpaka muda fulani alasiri imefika, mpaka inafika isha, mnaanza swala nyingine hivyo hivyo mpaka siku ambayo hiyo siku ya mwaka mzima itaisha. Na vile vile katika siku ambayo ni sawa na mwezi mmoja mnafanya kama mlivyofanya awali, na vile vile katika wiki mnafanya kama mlivyofanya awali, na katika masiku mengine yote mnafanya kikawaida kama mnavyofanya siku zote. Kisha baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma yanzilu Isa ibn Maryam alayhi salam inda manarati albayda sharqi Damashq. Kisha baada ya hapo atateremshwa Masihi Isa alayhi salam katika mnara mweupe ambao uko huko Damashq. Atakutana na huyu Masihi Dajjal, atamuua.
Huyo ndio mtu ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea kwamba atakuja kummaliza huu Masihi Dajjal, lakini katika mgongo wa ardhi hakuna kiumbe ambaye atadiriki kuweza kupambana naye isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamwafikisha kuweza kujikinga na mitihani yake, na vile vile atamwafikisha kuwa na msimamo katika zama hizo, kwa sababu mitihani atakokuja nayo sio midogo. Anakuambia umwamini kwamba yeye ndio Mungu, usipomwamini anakuchana pande mbili, kisha baada hapo anakurudisha, mara anakufulia babu yako, kisha anakufanyia mitihani tofauti tofauti ambayo inakupelekea kama imani yako ni ndogo, moja kwa moja utamwamini kiumbe yule. Ndugu zangu katika imani, na vile vile katika hadithi nyingine aliyopokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ma bu'itha nabiyyun illa anzara ummatahu al-a'war al-kadhab, hakuna mtume yeyote aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ila aliuonya umma wake juu ya mtu chongo ambaye ni mwongo, mtu ambaye ana jicho moja, jicho lingine limeharibika. Sio mtu mwingine isipokuwa ni huyu Masihi Dajjal. Allah aweze kumlaani na vile vile atuepushe na mitihani yake. Vile vile miongoni mwa mitihani mikubwa ambayo zama hizi tumeweza kukutana nayo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza mitihani hiyo akasema, dhuhuru shirk, ni kudhihirika ushirikina, watu kufanya shirki waziwazi, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala bila aibu na bila sababu. Kitu kidogo tu mtu anakuwa anaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na shirki, ndugu zanguni, ni dhulma kubwa mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kufanyiwa. Luqman alayhi salam anamuonya mtoto wake, anamwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Mola wako, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa mno. Luqman ambaye ni mwema katika waja wema anamkanya mtoto wake na kumusihi mtoto wake kwamba ajiepushe asije akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote, kwa sababu hii shirki ni dhulma kubwa mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anafanyiwa katika mgongo wa ardhi, na ndio maana akaahidi yule atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha moja kwa moja hatosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi ambayo amepokea Thauban radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la taqumu as-sa'a hatta talhaqa qaba'ila min ummati bil mushrikin wa hatta ta'budu al-awthan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kwamba hakitosimama kiyama mpaka makabila katika makabila ya umma wangu waingie katika ushirikina, na mpaka ifikie zama yaabudiwe masanamu waziwazi. Na yote hayo tunashuhudia. Makabila mangapi katika umma Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekuwa maarufu kwa ushirikina? Ukisikia kitajwa kabila fulani, nasikia tu kabila lile wako vizuri wazee wake, bimaana wako vizuri katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unaambiwa ukienda huko uende na tahadhari, uende na tahadhari, kwa sababu unaweza ukapigwa bomu muda wowote la ushirikina. Kwa hiyo yani yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yamekuwa waziwazi na yote yanatokea. Tukiangalia katika jamii zetu za kawaida, ushirikina unatangazwa kila kona na kila sehemu. Imefikia wakati mpaka inatangazwa mabarabarani, mtu anajitangaza kwamba mimi ni mganga, akaweka namba yake ya simu pale, na watu wanampigia simu na wanaenda kufanya shirki kwake. Ukiachana na hivyo, mtu anajulikana kabisa kwamba anatoka anaenda kwa mganga na anakuaga, na ukiangalia mtu huyo anaitwa Muhammad, anaitwa Saleh, anaitwa fulani, ni Muislamu, lakini anaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala Baada ya hapo anakuja anaingia msikitini anaswali. Swala yake huyo haina manufaa yoyote. Au mtu atakuja kuswali na akishamaliza kuswali yeye anatoka anaenda kule kwa wazee, anaenda kutekeleza mambo yake. Au mtu anakuja kuswali lakini kwenye mwili wake amevaa madude tofauti tofauti, mahirizi ya kila aina. Ukimuuliza kazi yake nini vitu hivi, anakuambia anajikinga kutokana na aini, anajikinga kutokana na vijicho na hasad na mambo tofauti tofauti. Au wengine kufikia kukwambia kwamba hii hirizi inanivutia riziki wazi wazi. Na mfano ikifanywa research msikitini, huenda ukamkuta mtu kwenye mfuko wake ana hirizi na akakwambia hii inanivutia riziki hii na mambo mfano hayo. Kwa hiyo shirki imekuwa waziwazi katika umma huu, na ni katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kuyaeleza kwamba yatakuja kutokea. Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake kidogo ambacho ni maarufu na kinasomwa Al-Qawaid al-Arba, misingi minne, katika msingi wa nne akasema anna mushriki zamanina, ya kwamba washirikina wa zama zetu hizi aghladhu shirkan min al-awwalin, shirki yao ni kubwa zaidi na ni nzito zaidi kuliko shirki za watu waliopita, kwa sababu lianna al-awwalina kanu yushrikuna fi raha, wale watu wa zamani, zama zilizopita, wao walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pindi wakiwa katika raha, kipindi cha neema, wayukhlisuna fi shidda. Lakini pindi inapofika kipindi cha shida, ukame na mfano wake, mtu uko katika tabu tofauti tofauti, basi hamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuwa anamwabudu Allah direct na kumwomba yeye, kwa sababu anaamini ya kwamba Allah ndio mwenye kuondosha matatizo yote, Allah ndio mwenye kuleta riziki, Allah ndio mwenye kufanya nini, kufanya kila kitu. Lakini mushrikina wa zama zetu hizi, washirikina wanaomshirikisha Allah katika zama zetu hizi, anasema shirkuhum daiman, ushirikina wao ni daima, fi rakhai wa fi shidda, kipindi cha raha watu watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kipindi watu wakiwa kwenye shida watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akatolea ushahidi kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa idha rakibu fil fulk da'u Allah mukhlisina lahu ddin, pindi watu wakipanda katika jahazi wakiwa katika safari zao za baharini, zama hizo zilizopita hizo, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amemtakasia dini. Kutokana na nini? Wanatambua ya kwamba tuko sehemu hatarishi, mawimbi yakitokea na mazagazaga tofauti ya baharini, wanajua Allah ndo atatulinda. Falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapowatoa katika bahari na kuwaleta katika nchi kavu, na ule mtihani wa mawimbi na safari ikawa salama, wakafika kule wanakoenda salama, hao wanarudi katika ushirikina wao, kwa sababu kipindi cha shida kile kishapita, sasa washaokoka, wako katika njia salama. Lakini zama zetu hizi unakuta mtu kabla ya kusafiri ataenda kwa mganga, ataenda atapangiwa siku gani asafiri, au mtu kabla hajatoka, akitoka akikutana na kitu fulani, au akatoka akajikwaa, au akatoka akakutana na bundi na ndege mfano wa hao, basi mtu anasema hii siku ya leo sio salama, hii safari yangu sitafika salama. Mtu anaamua kurudi ndani na kuamini ya kwamba yule bundi ni ishara mbaya mno kwake, au kule kujikwaa asubuhi wakati anatoka ni jambo baya mno kwake. Tayari hapo kwenye imani yake anaamini kwamba kuna madhara yatatokea siku hiyo, na moja kwa moja anaweza akakimbia kwa mganga au akachukua ile namba ya simu akapiga, bwana uje leo nimetoka mimi nikajikwaa bwana ghafla tu, au nimetoka nikakutana na bundi akanipitia, hebu angalia kuna nini kwangu kunataka kutokee. Hiyo ni shirki ambayo inatokea katika zama zetu hizi. Na kuna wengine pia inapofika wakati anataka kuoa, mpaka tarehe Wakati, dakika zote anaenda kupangiwa, iwe siku fulani, tarehe fulani, saa fulani, dakika fulani, usipitishe hapo. Na wengine kufikia mpaka kubadilisha majina na kusema kwamba majina yenu haya hayaendani, mkichukuana kwa njia hii kutatokea mikosi katika maisha yenu. Basi moja kwa moja kama yule Muhammad ataitwa Ali, Fatima ataitwa Aisha, majina yatabadilishwa ili waseme kwamba nyota zao ziweze kuendana. Mambo kama haya yanatoka katika zama zetu hizi na zote tunaweza kuyashuhudia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lazima tuangalie familia zetu na jamaa zetu na tuwaonye kutokana na vitu kama hivi na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anahadharisha juu ya vitendo ambavyo vinatokea na vilitokea zama zilizopita, akasema kwamba katika kipindi cha mwisho kabisa cha uhai wake, laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Laana Allah subhanahu wa ta'ala iwe kwa Mayahudi pamoja na Mnasara, kwa sababu wamezifanya makaburi ya mitume yao kuwa ni sehemu za kufanya ibada. Na tukiangalia katika zama zetu hizi, hilo jambo pia linatokea. Tumekuwa ni sawa na wale ambao inna wajadna abaana ala umma au taklid, kufata. Tumewakuta watu fulani wakifanya na sisi tunafanya, au kuweza kumpatia mtu daraja mpaka kufikia kumwabudu. Inafikia katika kaburi lake unakuta ni shekhe fulani amepatiwa cheo mpaka kaburi lake watu wanaenda kuabudu, watu wanaenda kufanya ibada pale, kutajengwa misikiti. Haya ndio ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaeleza na kuyakataza na kueleza kwamba Mayahudi Allah amewalani pamoja na Manasara. Na ikiwa mtu atafanya kitendo kama hichi ambacho wamekifanya hawa Mayahudi na Manasara, basi moja kwa moja ile laana ambayo inawapata wale Mayahudi na Manasara pia wewe itakupata ndugu yangu. Kwa hiyo ni jambo baya mno na ni shirki mbaya mno watu kuweza kuyabudu hayo makaburi, kuweza kuchinja kwenye makaburi na mfano wa hayo. Sio makaburi tu, sehemu yoyote, maadamu ukaenda kufanya ibada kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo inakuwa ni jambo zito mno na inakuwa ni katika shirki kubwa, na ukifa katika hali hiyo hakuna ambacho utaweza kufaulu hapa duniani wala kesho akhira. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fitna ambazo zimeelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuenea uzinifu. Uzinifu kuenea kila kona na kwa waziwazi, na yote haya tunayashuhudia siku hizi. Imekuwa uzinifu ni ujanja na sio uchafu, bali imekuwa ni ujanja. Kuna msemo inafikia mtu anasema ninunue ng'ombe wa kazi gani wakati maziwa nafanya nini ninapata? Bimaana yani nifunge ndoa ya kazi gani, kujitia stress na mfano wake, wakati nikitaka chochote mimi nakipata kwa pesa yangu. Yote haya ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, na ni katika mitihani ambayo itakuja kutokea katika zama hizi, na tayari tumeweza kushuhudia mitihani kama hii. Allahumma ja'alna an nakuna min alladhina yattabi'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, najusia na kuwahusianie kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika tukifanya hivyo tutakuwa ni wenye kufaulu hapa duniani na vile vile kesho akhira. Al-asbabu almu'inatu ala thabat, sababu ambazo zinampelekea mtu kuwa na thabati na kuwa na msimamo katika zama za fitna, katika zama za mitihani ambayo imeelezwa itatokea katika zama hizi.
Ndugu zanguni, miongoni mwa sababu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuepukana na mitihani hii ambayo ipo katika ulimwengu, atabaudu anil fitani wa mufaraqatu maftunin, kujiweka mbali na hiyo mitihani. Yaani ukiona zile ishara na hizo fitna zinatokea, wewe jiweke mbali nazo, usije ukasogea karibu. Na vile vile jitahidi kujiweka mbali na wale watu ambao tayari wapo katika fitna ile, labda uwalinganie, lakini kuwafanya ndio masahiba zako, kuwafanya ndio watu wako wa karibu, watakupelekea utaingia katika mtihani kama huo huo. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea jambo kama hili ya kwamba kujiepusha na fitna na watu ambao wameingia katika fitna hiyo, ameelezea kisa cha Ashabul Kahf. Ashabul Kahfi, wale watu wa pango. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq, hakika sisi tunakusimulia wewe habari zao hata watu wa pango kwa kweli kabisa na kwa haki, hakuna uongo ambao tunakwambia. Innahum fityatun amanu birabbihim, hakika walikuwa ni vijana tena wachache waliomwamini nani? Mola wao. Wazidnahum huda, na vile vile tukawathibitisha katika njia hiyo ya haki na tukawazidishia mwongozo. Hapa tunapata nini? Ya kwamba pindi unapomwamini Allah subhanahu wa ta'ala ukajiepusha na watu ambao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia thabati katika lile jambo lako, kwa sababu umefanya vile kwa ajili yake, na yeye basi atakupatia nguvu kama alivyoweza kuwapatia watu hawa wa pango. Warabatna ala qulubihim idh qamu. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema warabatna ala qulubihim ay sabbarnahum wa thabbatnahum, tuliwapatia subra katika nyoyo zao pindi waliposimama mbele ya wale viongozi wao wakubwa, wakasema nini? Rabbuna rabbus samawati wal ardh, wakaeleza wazi wazi ya kwamba sisi Mola wetu ni ule Mola wa mbingu na nini na ardhi. Na wao walikuwa wana vyeo vikubwa katika serikali yao, lakini baada ya kubainikiwa na haki wakaamua kusema ukweli na kutoogopa mtu yoyote, na vile vile kuamua kujiweka mbali na kila kitu chao, jamaa zao, kujiweka mbali na wale wakafiri wote, na wakaamua kwenda pangoni kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia nguvu na uvumilivu katika kipindi kama hicho. Kwa hiyo hata wewe ukifanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataweza kufanya nini? Kukuwezesha kusimama katika msimamo uliokuwa sawa. Vile vile miongoni mwa sababu ambazo zitakusaidia wewe na mimi kuweza kuwa na msimamo katika zama za fitna, adamul wahshati liqillati salikin, kutokuwa na woga, kutokuwa na hofu kipindi unapoona wale watu ambao wanafata njia sawa ni wachache, ukaona kwamba hawa watu wachache italetea madhara, lakini wale watu wengi ambao wako kwenye batil kule ukaona ndio sawa, wewe usije ukaogopa kutokana na uchache wa watu ambao wameshikamana na haki. Wewe shikamana na watu hao hao hata kama ni wachache. Allah subhanahu wa ta'ala amemuita Nabii Ibrahim alayhi salam ya kwamba ni umma kutokana na nini? Yeye alimwamini Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa yuko peke yake, kama anavyoeleza wafasiri ya kwamba kipindi ameamua kusimama msimamo huo yuko peke yake na umma mzima katika zama zake ukawa unampiga vita na kufikia mpaka kumchoma, lakini kutokana na yeye kusema kwamba amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na sio mshirikina, Allah akamuita kwamba ni umma na ni mtu mmoja. Kwa hiyo haki haifuatwi kwa wingi wa watu. Haki hata kama mtu yuko mmoja, basi shikamana na haki hiyo na ungana naye. Kwa hiyo usije ukaingia wasiwasi na ule uchache wa watu ambao wameshikamana na haki, ukaamua kuingia katika batili kutokana na wingi wa watu wale, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema wala tuti akthar man fil ardi yudhilluka an sabilillah, Usiwatii wengi katika watu waliokuwa ardhini, katika viumbe, kwa sababu ukitii watu wengi tu, wengi wao watakupoteza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukutoa katika misingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kukuwekea. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidini mno kuweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema, na vile vile atujalie tuwe ni watu ambao pindi inapotokea mitihani kama hii tunakuwa na msimamo na tunashikamana na dini yake kisawasawa, na vile vile kutoogopa kuisema haki na kuidhihirisha popote pale, hata kama unabaki ukiwa peke yako. Allahumma ja'alna an nakuna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.